Ya leo. Asante kwa maana ni Jumanne ya mapigano, lakini Mungu umetupa kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Asante kwa baraka, asante kwa amani, asante kwa ushindi. Tujapopita katika dhiki, lakini umesema dhiki yetu ni nyepesi na ya muda, nayo yatufanyie utukufu. Tunakushukuru Bwana kwa rehema. Asante kwa sababu wako mitume waliteseka, wako manabii walikufa, wengine walikaa gerezani, wengine mapangoni, wengine hawakupata hata miji kwa sababu ya kutangaza habari njema za ufalme wako. Lakini Bwana uliwakirimia heshima kubwa kupitia wao. Leo tunajifunza haya na ulimwengu umebadilishwa kwa nguvu ya msalaba. Tunakushukuru wewe tukisema asante. Tunaomba maisha yetu pia yawe taa na mwanga kwa ajili ya wengine, kuwafundisha, kuwavuta na kuwaleta kwa Kristo. Tunakushukuru Mungu wa amani yetu, tupae akili na maarifa ya kwenda mbele. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Barikiwe sana. Basi naomba ukae. Leo tuna siku ambayo nahitaji tujifunze maisha ya imani. Nataka tujifunze maisha ya imani. Amina, amina.
Amina.
Ufanye nini YAKUPASA ufanye nini baada ya kuokoka? YAKUPASA ufanye nini? Haitoshi tu kusema namwamini Yesu, lakini kama tunavyojifunza kuzijua nguvu za giza, mapepo na mambo mengine kama hayo, tunapaswa pia kujifunza kwa habari ya maisha yetu binafsi ya nini? Ya rohoni. Amina, amina. Askari anapaswa kuzijua silaha za vita na kuwa nazo. Tunapojifunza masomo ya vita, tunamaanisha kwamba tunahitaji kuwa na silaha, kwa sababu neno la Mungu linatupatia pale tunaposikia. Neno la Mungu linapoingia ndani yetu ndipo linatukirimia, linatupa neema ya kupata kila ambacho Mungu anataka tukipate. Amina, amina. Ndio maana Mungu wakati wote anasema ulitumia neno, ulituma neno, na ile neno linakuja kwetu, na ile neno likishakuja kwetu linafanyika mwili, linaanza kutupa ama kutupatia yale ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo uelewe neno moja, mtu wa Mungu, kwamba unapokuwa unajifunza kwa habari ya masomo ya vita, maana yake masomo ya vita, unapokuwa unajifunza namna shetani anavyotenda kazi, namna mapepo yanavyotenda kazi, namna mizimu inavyotenda kazi, wachawi, waganga na mambo kama hayo, mawakala wote wa shetani. Maana yake masomo hayo yanakupa wewe maarifa ambayo ni silaha za kiroho za Mungu, ambayo ni silaha za nini? Za kiroho za Mungu, ambazo zitakusaidia kupigana nini? Vita. Amina, amina. Lakini kuna pointi moja ya maana ambayo lazima uifahamu. Pointi moja ya maana ambayo lazima uifahamu ni hii hapa. Askari yeyote hawezi kupigana vita kama ana njaa. Njaa anayoiongelea hapa ni njaa ya kiroho, sio ya kimwili. Roho yako inaweza kuwa imebeba silaha nyingi sana za vita, nyingi sana. Umebeba mizinga, umebeba mabomu ya moto, ya machozi, manyuklia ya kiroho, visu, mapanga, mundu na kila aina ya silaha, kama Mungu alivyotaja kwamba kuna silaha mbalimbali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini lazima upate chakula. Hebu sema chakula. Roho yako inahitaji pia nini? Chakula cha nini? Cha kiroho. Ili roho yako hiyo sasa ambayo imebeba silaha za vita iweze kuwa na nguvu za kupigana wakati shetani anapokuja kushambulia nini? Maisha yako. Kama askari hali yuko tu kambini, hali kama askari yuko barabarani analinda usalama, hali hana chakula, mwili wake ni dhaifu, hata uwezo wa kubeba bunduki ile inayomsaidia kufanya ulinzi, ile SMG ama bunduki aina yoyote, itamzidi uzito, ataanguka chini kwa sababu uwezo wake ndani ni dhaifu. Kwa nini apate chakula? Neno la Mungu ni chakula cha nini? Cha roho zetu. Mwambie mtu neno la Mungu ni chakula cha roho.
Neno la Mungu ni chakula cha
Mwambie tena mwenzio, neno la Mungu ni chakula cha roho.
Neno la Mungu ni chakula cha
Na Mungu anasema namna ninavyowapa nyinyi hakuna namna ulimwengu unaweza kufanya nini?
Kuwapatia. Chakula hiki cha kimwili tunachokula ni chakula cha muda tu, lakini kipo chakula cha kiroho ambacho sasa ndio nataka angalau kwa dakika chache ambazo Mungu ametupa tuweze kujifunza chakula hiki cha kiroho. Sasa unisikilize kwa makini sana. Biblia inasema sisi tunaishi kwa imani. Imani ni kukiri, ni kuamini. Ni kuamini ama kuwa na matarajio kwamba kile unachokiamini ndivyo kilivyo, kipo, kinatokea na kitaleta majibu sahihi kwenye maisha yako. Ni vizuri pia kujua maisha ya mtu aliyeamini ni yanakuwa namna gani, kwa sababu watu wengi wanajua tu kwamba wanapoamini, baada ya kuwa tu wameokoka, wanajua tu kinachofuata ni kumshambulia shetani na baadaye Mungu anawabariki maisha yao. Lakini haiko namna hiyo. Sasa nataka nianze na pointi ya kwanza, nini kinaimarisha? Somo kuu ni YAKUPASA ufanye nini baada ya kuokoka. Lakini ninataka nifundishe kwamba ni nini ambacho kinaimarisha maisha ya mtu wa kiroho. Ni nini kinachoimarisha maisha ya mtu wa kiroho? Watu wengi wanapookoka kwa ujumla wanatoka kwenye shida mbalimbali. Unatoka kwenye shida mbalimbali na tabu mbalimbali baada ya kuwa mtu ameonewa na magonjwa, nguvu za mapepo, kulogwa, kudhulumiwa, kunyimwa amani, kushambuliwa. Anapookoka kwa sababu ya neno la Mungu lilivyo linampa matumaini kwamba sasa wewe umeokoka, umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo akili ya kwanza anayokuwa nayo mtu huyu, anakuwa na akili kwamba sasa Mungu anaenda kunipa nini? Raha. Amina, amina. Mungu anaenda kuniburudisha. Mungu anaenda kuwakatilia mbali adui zangu. Mungu anaenda kunilipia kisasi. Mungu anaenda kunifanyia amani pande zote, kama alivyowaahidia wana wa Israeli kwa mfano wetu pia, kwamba nitakustarehesha, nitakupa raha. Amina, amina. Mungu ameahidi hivyo. Lakini je, mambo haya yanatokea haraka? Hilo ni swali la kwanza. Mambo ya Mungu kupatia raha, mambo ya Mungu kukupigania kinyume cha adui zako, mambo ya Mungu kukulipia visasi. Je, mambo haya, mambo ya Mungu kupatia baraka itakayofanya uwe na furaha na amani katika maisha yako. Je, mambo haya yanatokea haraka? Jibu ni kwamba mambo haya hayatokei haraka kama mtu anavyotarajia. Kwa hiyo nitakufundisha sasa nini cha kwanza ambacho kinaimarisha maisha ya Mkristo. Namba moja. Namba moja ni tabu. Tabu, unapookoka umetoka kwenye shida na tabu mbalimbali. Unapookoka Mungu anakuacha kwanza uishi kwenye tabu ili kwanza upate nguvu ya kuomba. Mtu yeyote anapokuwa na raha huwa ni ngumu sana kuomba, kwa sababu raha huwa inanyang'anya ule uwezo wa kukumbuka Mungu yupo. Ndio maana watu wengi kwenye Biblia, hata wafalme walipokuwa kwenye wakati mgumu, when they were in hard time, walikuwa wanamtafuta Mungu. Ukiangalia hii ilikuwa ni tabia ya wafalme wengi, watawala wengi na watu wengi. Walipoingia kwenye maisha magumu, tabu, shida, kuzungukwa na maadui, walielekeza mioyo yao kumtafuta Mungu. Kwa sababu mwanadamu huwa anatafuta mambo wakati ana shida, wakati ameumizwa, wakati ameshambuliwa, wakati ni mgonjwa, huwa sasa anatafuta kujua nifanye nini, nani wa kunipa msaada ili nitoke kwenye hii hali. Kwa hiyo anachukua hatua za kutoka kwenye mazingira yale ambayo yalikuwa yamemweka katika hali ya kustarehe au comfortable zone. Kwa hiyo anatoka kwenye yale mazingira, anaanza. Ndio utamwona mwingine anatafuta watu, jamani nisaidie na shida hii. Huyu wa kumwambia nenda polisi atakwenda, wa kumwambia nenda kwa mganga wa kienyeji atamwambia atakwenda, wa kumwambia nenda hospitali. Ndipo huyo mtu anachukua hatua sasa za kwenda maeneo mbalimbali. Lakini kilichofanya ainuke ni nini? Tatizo, shida. Kwa hiyo tunapookoka watu wengi wanatarajia anapomwamini tu Yesu, anatarajia aone nini? Aone furaha, maisha yabadilike. Kama alikuwa hapati hela aanze kupata hela nyingi. Kama alikuwa anakula kwa shida aanze kula vizuri. Kama watu walikuwa wanamdharau aanze kumheshimu. Hapana. Maisha ya namna hiyo mara nyingi huwa tunaona yanawashusha watu kutoka kwenye viwango walivyokuwa navyo vya kimungu kwenda kwenye viwango vya kawaida vya kibinadamu ambavyo mara nyingi huwa vimejaa makosa. Kwa hiyo Mungu, amina amina, barikiwe sana. Mungu huwa anapenda kutumia dhiki. Nitumie hili neno dhiki.
Tabu, shida, maumivu, mateso kama njia ya kuwatengeneza wale Wakristo wachanga au watu walioamua kuishi kwa imani katika hatua za kwanza za maisha yao ya imani. Mungu anaruhusu tabu na matatizo mbalimbali ya kupate kwa lengo la kukupa nguvu ya kuimarika kuwa chombo chenye mamlaka kitakachobeba mapenzi ya Mungu kila Mungu atakapo kuyafikisha. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo sasa, kwa mfano, unamuona kuna mtu anaitwa Nabii Yeremia. Nianze na huyu. Yeye alipomjua Mungu alikuwa ni mtoto. Akamwambia Mungu, mimi bado ni mtoto, hata kuhubiri siwezi, hata kusema siwezi, kuna mambo Mungu siwezi. Mungu akamwambia, usiseme wewe ni mtoto, nimetia maneno yako ndani yangu, nimetia maneno yangu ndani yako. Kwa hiyo utakwenda kwa kila taifa na kwa kila mtu na kwa kila kabila nitakao kutuma kwao, utayasema maneno yale ambayo nimeweka ndani yako. Kwa hiyo jambo lolote lisikuzuie, kwamba iwe ni shida, iwe ni tabu, nenda. Lakini hebu tuone ni namna gani Nabii Yeremia aliweza kuyatimiza yale maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Leo Mungu ameweka maono ndani ya watu wengi wapate kuyatimiza, lakini nini kitakachokusukuma? Nini kitakupush? Unajua mwanadamu ameumbwa kwa namna ya kitokee jambo ndio limpush kwenda kwenye jambo fulani. Lazima ikiweko kitu ambacho kitakusukuma, kitakulazimisha. Ndio maana wakati mwingine Mungu huwa analazimika kukuondolea watu ili iwe namna kufanya nini? Kukupush kwenda kwenye kusudi. Kwa sababu wakati mwingine watu wakiwa karibu na wewe, wanaokusaidia, wanaokutetea, inaondoa nafasi ya wewe kuona kwamba Mungu anaweza kunitetea. Inaondoa nafasi ya wewe kuona kwamba Mungu anaweza kunipigania, kwa sababu wapo watu ambao pengine Mungu alikupa kupiganie, lakini kwa kadiri walipokuwepo na kukutetea, wale watu sasa wakawa ni kama wanachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alilazimika wakati mwingine wa Agano la Kale kuwatawanyia wafalme wa Israeli watu, kuwapeleka utumwani, kwamba Mungu anawatawanya ili wale watu sasa waanze kumlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, yule mfalme pamoja na wakuu wake wakamtafuta Mungu, wakamsihi Mungu, ndipo Mungu akawarudisha wale mateka. Ndio maana utaona wafalme wengi Mungu alikuwa anawaambiaga maneno kupitia manabii na mitume kwamba sasa kwa kuwa umejinyenyekesha, kwa kuwa umemtafuta Mungu, nitawarudisha Waisraeli walio wapi? Matekani. Nitakurudishia miji uliyonyang'anywa, nitakurudishia tawala zilizochukuliwa. Unaona, zamani Mungu alikuwa anafanya hivyo. Mfalme alikuwa na miji mingi. Zamani nguvu ya mfalme ni miji mingi anayotawala. Kwa hiyo alipokuwa anaanza kumkosea Mungu, Mungu anamnyang'anya ile miji, anainua muasi, anainua mpinzani. Yule mpinzani anachukua sehemu ya miji. Kama leo tunaweza kusema majimbo. Akatokea mtu akaasi, akachukua jimbo fulani, akatawala yeye. Kwa hiyo mfalme akabaki na majimbo machache. Kwa hiyo ile inakuwa ni njia ya Mungu kumrudisha yule mfalme kugundua kwamba ni wapi alipomkosea nani? Mungu. Kwa hiyo unashangaa mambo ni yale yale. Leo tawala zimebadilika. Leo tuna marais badala ya wafalme. Na zamani wafalme walikuwa wanatawala miji. Zamani hapakuwa na majina labda ya mikoa, wilaya, lakini kulikuwa kuna miji. Ila pia katika mataifa makubwa yale falme zile kubwa walikuwa na wilaya. Kwa mfano, taifa la kwanza kwenye Biblia kutajwa kuwa na wilaya ni Babeli. Serikali ya Babeli yenyewe ilikuwa na nini? Ilikuwa na wilaya. Unaona, walikuwa na majimbo, walikuwa na wakuu wa majimbo. Utaona wakina Tatenai wakuu wa majimbo ya sijui ya kando ya mto na nini, walikuwa akina Danieli wakuu wa wilaya, miaka hiyo hata Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo lakini katika Israeli mambo yalikuwa tofauti, wenyewe walikuwa wanatumia miji. Daudi alikuwa mfalme katika Hebroni, katika Yerusalemu, si wapi, katika Yuda, miji ile. Sasa kama angalimkosea Mungu, Mungu alikuwa anamnyang'anya nini? Ile miji. Anaibuka mfalme mwingine ambaye anachukua ule mji anatawala. Kama unavyoona tu leo kunakuwa na mtawala na anakuwa na wapinzani wake. Inapofika uchaguzi, kama hajatenda vizuri, kuna mambo ananyang'anywa, unashangaa hiki kinachukuliwa jimbo, inachukuliwa jimbo lile, kile kinachukuliwa, anabaki na tawala chache ambazo zinampa usumbufu wa kufanya utawala wake kuwa na nini? Na utulivu. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa anafanyaga hivyo kwa wafalme zamani. Kwa hiyo hata watu wengine wa kawaida Mungu alikuwa anawaondoleaga, anamuondolea mtu vitu. Ili hii ni nini? Ni nguvu ya Mungu kukupush kuangalia ni wapi ambako umekosea wakati uliopita. Kwa hiyo Mungu anakunyang'anya vitu Anakuondolea watu. Utaona sijui nani akaasi juu ya mfalme, lakini ambaye alikuwa tegemeo kubwa la mfalme ama kwenda vitani, unashangaa mkuu fulani labda ambaye katika mfalme ndiye alikuwa mkuu wa jeshi la nchi ile, unashangaa anatoka kwenye ule utawala anajiunga na mfalme mwingine na anakuwa kinyume. Kwa mfano, ukiangalia wakati wa Daudi, Daudi alikuwa ni mpinzani wa Sauli. Wakati wa utawala ule wa Sauli, Daudi akamwasi, Daudi akawa amemkimbia Sauli, amemwacha. Lakini unaona kulikuwa kuna mtu ambaye ni wa muhimu sana, alikuwa ni Nabii Samueli, ambaye yeye ndiye alikuwa kichocheo cha kila kitu cha nguvu za Mungu. Watu wengine kwa karibu na mfalme. Mfalme alipomkosea Mungu akamuondolea nani? Samueli. Lakini tukaona haikuishia hapo. Baadaye mfalme akafa. Alipokufa, utawala wa kifalme au wanaita kwa Kiingereza monarchy government, serikali ambazo zinaongozwa kwa ufalme, yani wanapatikana kwa kurithi, madaraka yanapatikana kwa kurithi. Tawala hizi zinaitwa monarchy government au tawala za nini? Za kifalme. Mkuu wake anakuwa ni mfalme, king, zinakuwa na king and queen. Kwa hiyo mtawala wa nchi anakuwa sio president kwa maana ya rais, anakuwa ni king, yani mfalme, na mke wake anakuwa ni queen. Kwa hiyo anakuwa anatawala namna hiyo, na serikali hizo zipo hata hapa duniani leo bado zipo. Kwa mfano serikali za Uarabuni bado zina mambo ya mfalme, mfalme wa Saudia wapi bado wana falme hizo. Utaona nchi ya Uingereza bado wenyewe wako kwenye mambo ya monarchy government, ni mfalme na wana waziri mkuu, lakini wana king, queen. Ndio maana wana Queen Elizabeth, King George, na wao bado wako kwenye monarchy government system. Kwa hiyo hizi zilikuwepo toka mwanzo, lakini serikali zingine zenyewe zimeisha toka huko, ziko kwenye tunaita nini? Public, kwa maana zina mifumo ya urais, presidential democratic government ambazo kiongozi anapatikana kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo hayo yote hapo. Sasa naendelea kwenye somo langu kwamba sasa baada ya kwenda, unaona kwa mfano Sauli amekufa, aliacha mjukuu baada ile vita ya yeye na Wafilisti. Baada ya yeye kuwa amekufa, sasa ilitakiwa mjukuu wake atawale, maana ndiye mwanafamilia aliyekuwa amebaki awe king. Na kweli yule mkuu wa majeshi aliyekuwa anaitwa Abneri akamsimika, ambaye alikuwa anaitwa Mefibosheth mjukuu wa Sauli, akasimikwa kuwa mfalme mahali pa babu yake, maana baba yake alifia vitani pamoja na babu yake. Kwa hiyo huyu ndiye alikuwa pekee amebaki. Sasa akapewa baadhi ya majimbo atawali katika baadhi ya miji ambayo ilikuwa bado inamtii nani? Mfalme. Unaona hata leo katika serikali unaweza ukashangaa rais wa nchi fulani, serikali imepinduliwa, lakini unasikia kuna baadhi ya miji ambayo inafanya nini? Inatii serikali iliyoko wapi? Madarakani. Ndio unakuta kwamba kwenye serikali ile kunakuwa kuna makundi ya waasi wanapambana serikali. Yale makundi ya serikali yanapambana kurudisha katika mikono ya mtawala aliyekuwepo, na hao wanapambana kunyang'anya kupeleka kwa mtawala mwingine. Kwa hiyo ilikuwa hivyo wakati wa Daudi. Kwa hiyo sasa wakati ule wameenda likatokea jambo, lakini kwa sababu Mefibosheth hakumtafuta Mungu, pamoja kwamba babu familia yake imekufa vitani, hakumtafuta Mungu, akawa na kiburi kile cha kuona yeye ni mtawala. Kwa hiyo hakumjali Mungu, hakumheshimu Mungu, wala hakumheshimu yule mtu ambaye Mungu alikuwa amempa kwa ajili ya kumuinulia ufalme. Sasa tunamwona Abneri. Abneri akaasi, akachukua baadhi ya miji iliyokuwa imebaki katika mikono ya Mefibosheth mjukuu wa Sauli, akapeleka kwa nani? Akapeleka kwa Daudi. Kwa hiyo ndio maana kuonyesha kwamba Mungu anapotaka kutenda jambo huwa anaweza kukuondolea vitu, lakini bado ilikuwa ni njia ya kumsaidia Mefibosheth aweze kumtafuta nani? Aweze kumtafuta Mungu, aweze kurudi. Lakini Mefibosheth hakuweza kufanya hivyo. Matokeo yake akabaki hana maisha, miji yote ikarudishwa kwa mfalme Daudi. Baadaye tu Daudi kwa huruma yake, kwa sababu ya namna ambavyo aliishi vizuri na baba yake na huyu kijana alimtendea Daudi mema, na Daudi leo amekuwa mtawala. Basi Daudi akamkumbuka yule kijana, akamleta nyumbani kwa mfalme, akaishi pale mpaka kufa. Hii ndio maana Biblia inatufundisha kuwatendea watu mema. Watendee watu mema hata kama wewe leo ni mtawala, leo wewe ni mfalme, leo wewe ni tajiri, watendee watu mema, kwa maana huwezi ukajua yatakayozaliwa na siku zijazo. Unaona, wakati wa maisha ya huyu baba yake na huyu kijana, babu yake alikuwa ni mfalme wa nchi, kama leo tungesema rais wa nchi, lakini mtoto wa rais yule akafariki vitani na baba yake.
Mjukuu hakujua kama yatakuja kutokea hayo, lakini amefika hapo. Kumbe ule wema aliotenda Jonathan mtoto wa Sauli, ametenda yale mema, ameyatenda asijue kwamba iko siku Daudi atakuwa mfalme. Wakati anamtendea Daudi mema, Daudi hakuwa na dalili ya kutawala nini nchi. Alikuwa ni mkimbizi, mtumwa, anaonekana muasi, anakimbia huku na kule, lakini baadaye kampendeza Mungu kumpatia Daudi nini? Ufalme ama utawala. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo wakati Mungu amekupa hali njema, wakati Mungu amekupatia maisha mazuri, pia kuna fundisho hapa, jifunze kuwatendea watu mazuri. Inawezekana wasikulipe wewe, lakini wakaja kuwalipa nani? Wanao. Watu wengi hawaelewi hili jambo. Kuna mtu anakuwa yuko vizuri kiuchumi, yuko vizuri kimaisha, anaweza kusaidia, lakini anadharau watu, asijue kwamba nafasi yake siku moja itaondoka na kuna watu wengine watakuja. Kama kuna mtu unamtendea mema leo, hana maisha, lakini inawezekana kuna siku zinakuja watoto wake watapata maisha, watakumbuka kwamba huyu mtu aliwahi kututendea mema, huyu mtu aliwahi kutendea wazazi wangu mema. Atakukumbuka wewe. Hata kama atakukumbuka wewe, historia huwa inajenga mahusiano mazuri ya kufanya watoto wa uliyemsaidia wasaidie watoto wako. Hayo ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo Biblia haitufundishi kama namna watu wengine ambavyo akipata maisha anajivuna, akipata maisha mazuri anakuwa na dharau, akipata maisha mazuri anakuwa hajali watu, akipata maisha mazuri anajiona bora kuliko wengine. Biblia haitufundishi sisi kuishi namna hiyo. Ndio maana msingi wa Biblia unatufundisha kutenda nini? Mema. Anasema msichoke kutenda mema, tendeni mema kwa sababu mtalipwa kwa wakati wa Bwana msipozimia nini? Moyo. Kama unaniamini na unampenda Yesu, sema amen.
Amina.
Ubarikiwe sana. Sasa naendelea. Lakini nilikuwa nakufundisha kwamba Mungu hutumia tabu, Mungu hutumia shida, hutumia matatizo kwa ajili ya kukupush, kukupa nguvu ya kutafuta uso wa Mungu. Daudi alikuwa anakimbia mapolini. Hii Zaburi unaona leo tunaisoma, mtu anafarijika. Sio kwamba Daudi aliandika akiwa mfalme wa Israeli. Hapana. Ukisoma wakati Daudi alipotoka mapolini kule, kukimbizwa, kunusurika kuuawa, kupinduliwa na nini, hakuwa na muda mwingine. Muda wake wote ulikuwa ni kumtafakari Mungu. Lini maisha yataisha? Lini taabu hii itaniondoka? Lini hizi nusura za kifo zitaondoka? Lini nani yuko upande wangu? Maana watu wote walimtenga, wakamuona adui, wakamuona hafai. Baadhi ya watu wachache, Biblia inawataja watu hawa, watu kama 400 tu katika nchi, taifa zima la Israeli ndio waliambatana Daudi. Akienda polini wanaye, akijificha wanaye, wanamtia moyo, usivunjike moyo mkuu, tuko pamoja na wewe. Lakini taifa lote lilikuwa upande wa mfalme Sauli. Kwa hiyo unaona watu wote wanamkimbiza, akiuliza tu Sauli yuko wapi Daudi, anasema yuko kwenye nyika fulani. Wametoa ushirikiano wa kutosha ili Daudi aangamie. Lakini kumbe tunajifunza nini? Kumbe hata kama watu wakimsapoti mtu mmoja ili wewe uangamie, ili maadamu uko upande wa Mungu na umetenda haki, hakuna ubaya utakao kupata wewe, wala hakuna tauni itakayoharibu maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini haya, hebu sema amen.
Amina.
Daudi alikimbizwa sana. Daudi, hebu wewe niambie yale mambo yote Daudi aliyokuwa ameyatengeneza katika Israeli, na kwa sababu unajua Daudi alikuwa kabla hajakimbia alikuwa mpaka ameoa mtoto wa Sauli, ameoa binti wa mfalme Sauli, Mikali, anaishi naye, amejenga nyumba, ameweka vitu Daudi. Lakini ilazimika aache makazi akimbie kwa sababu anatafutwa auawe. Akakimbia akaenda mahali kukaa. Lakini jamii yote wakati ule ikawa kinyume na Daudi, wanatoa ushirikiano. Mmemwona Daudi, tumemuona yuko wapi? Kwenye pango fulani. Mfalme yule anakwenda anamtafuta, anamtumia watu, akaharibu vitu vya Daudi, akaharibu mali za Daudi ili kumkomesha Daudi. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Sasa kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Daudi? Kwa sababu wakati wa taabu, ukisoma katika Zaburi, nitakusomea baadhi ya Zaburi hapa ili kutufundisha namna Mungu anavyomtia mtu nguvu anapokuwa katika taabu ama katika shida. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Unaona Daudi alipokuwa kule milimani anakimbizwa, anakimbizwa, anakimbizwa huko, anakimbizwa kule. Nini ambacho Daudi anasema? Daudi anasema katika taabu yangu nalimlilia Bwana, nalimuita Bwana, nalimuinulia uso wangu, nikamtafuta asubuhi na jioni, usiku kucha nalitiririka machozi nikimuuliza Mungu, uko wapi? Mbona umenitupa milele? Unaona, akainua macho yake Anasema nikajaribu kuinua macho nione msaada wangu utatoka wapi. Anasema msaada wangu, anaona tu msaada wake uko katika Bwana. Anaona milima imezunguka, anasema je, msaada wangu utatoka wapi? Je, ni katika milima hii inayonizunguka? Haoni msaada kutoka milimani, lakini msaada wake anaona unatoka kwa Bwana. Akasema mwenyewe, msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nini, mbingu na nchi. Amina, amina. Unaona, alizungukwa na maadui wengi, mpaka anasema maadui na wanaonichukia ni wengi sana kuliko nywele za kichwa changu. Kumbe unaona Mungu anatumia hata chuki za watu. Watu wanakuchukia, sio wewe wa kwanza kuchukiwa. Unaona Daudi alichukiwa na watu wengi, wengi wanamchukia mpaka wamekuwa kama nywele za kichwa chake, wengi. Daudi anatuonyesha maisha magumu aliyopita, taabu alizopita, lakini katika hizo zote hakumwacha Bwana. Amina, amina. Katika milima ile anakimbizwa na Sauli. Sauli ametengeneza watu wanamtafuta Daudi wamuue, wanamfanyia vituko vya ajabu, wanampeleleza Daudi, wanamchunguza. Amewaambia mkimuona tu niambieni alipo, nije nimtoe roho. Lakini Daudi yeye alikuwa hana mpango. Watu wa Mungu wako hivi, hata kama una uwezo wa kumzuru adui, lakini watu wa Mungu tumepewa neema iko hivi. Daudi ilifika mahali watu wake wale wachache 400 aliokuwa nao, wachache wale 400. Ikafika siku moja, unajua ukiendelea kumtafuta mtu sana, unamtafuta yeye hana shida na wewe, wewe unaendelea tu kumuwinda kwamba nimuue, lazima nimkomeshe, maana nilisha hapa, lazima nimuue. Unapoendelea kufanya hivyo, iko siku Mungu sasa anakutia wewe katika mikono ya yule mtu unayemtafuta, yule ambaye umemuwinda. Ilitokea, Biblia inasema siku moja Sauli katika kumtafuta Daudi akafika mahali amechoka. Unajua wale wanaotafuta uhai wa watu wanafika mahali wanachoka. Akiwa sasa amechoka, ikabidi alale mahali apumzike, kwamba kesho kukicha naanzia hapo. Akiwa amelala, Mungu akamwambia Daudi, nenda yule pale, nenda leo, nataka nimuonyeshe kwamba amekuwinda sana, ila leo ilikuwa ni mwisho wake, na kwamba wewe huna nia na yeye, ila yeye ndiye ana nia na wewe. Kama unampenda Yesu sema amina. Kama unampenda Yesu sema tena amina. Kwa hiyo Daudi akavuka na watu wake mpaka pale alipokuwa amelala Sauli. Mungu akitaka kufanya jambo huwa anatengeneza tukio ambalo sio la kawaida. Mungu ana makusudi ambayo unaweza ukajiuliza kwa nini jambo hili limekuwa hivi. Mimi huwa natafakari sana. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto mbalimbali, maumivu, majaribu, mateso, maonevu, lakini kuna wakati unakaa unamtafakari Mungu. Je, wale manabii wa kwanza ilikuwaje? Kuna saa unaweza ukapatwa na jaribu ukasema, mbona Mungu amesema yeye ni mwaminifu, hawezi kutenda jambo bila kutuonyesha. Kwa nini jambo hili limenitokea na Mungu hajanionyesha? Pengine umeshambuliwa mpaka unakuwa kwenye hali ya hatari, lakini unasema mbona Mungu hata hakunionyesha hata kwa ndoto kwamba kuna hatari inakuja mbele yangu. Tunarudi kwenye maandiko. Nabii Elisha siku moja Mungu alikuwa anamtumiaga Nabii Elisha sana, anamfunulia mambo, anamuonyesha mambo. Siku moja mtoto wa mshirika wake, mwanamke mmoja mwenye cheo, akaugua mpaka akafa. Elisha anasemaje? Mungu amefanya nini? Amenificha. Unaona? Kumbe Mungu alimficha. Mungu kuna wakati anakuficha mambo ili aonyeshe nini? Utukufu wake. Mungu akamficha, lakini kumbe kumficha kule hakukuwa kumaanisha kwamba yuko mbali na nani? Na Elisha, bali Mungu alikuwa karibu na Elisha. Ndio maana baadaye Mungu akamwambia Elisha, sasa nenda ukamfufue, kuonyesha kwamba yule mwanamke pengine miaka ile ulipompa unabii hakukuamini, alikudharau, na mimi nimekuficha hili jambo kwa sababu wewe mtu wa Mungu ni wa huruma, hata wakati huo ulimsamehe, lakini sasa nataka ajue kwamba ndani yako kuna mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Ndipo alipokwenda akamfufulia mtoto. Biblia haionyeshi kwamba yule mama aliwahi tena kumdharau nani? Elisha, wala Mungu wa Elisha. Kama unanielewa sema amina. Kuna wakati mwingine Daudi mfalme mwenyewe alitenda dhambi, baadaye akamsihi Mungu, jamani Mungu. Mungu akamwambia, kwa dhambi uliyoitenda mtoto nitaua mtoto wako. Kumbe kuna dhambi nyingine ukitenda Mungu anaua watoto wako, anaruhusu roho ya mauti ipige watoto wako. Ndio maana Mungu anatuonya sana kwa habari ya kuto kutenda dhambi, kwa sababu unapotenda dhambi Mungu anaweza akaruhusu mauti ifanye nini? Iue watoto wako. Kwa hiyo Daudi akafunga siku tatu, siku tatu amefunga Mungu na anatubu. Unajua, ndio maana Mungu anasema tu wakamilifu. Kuna wakati unatenda dhambi alafu usijue madhara ya dhambi uliyoitenda yatakuwa makubwa kiasi gani. Kuna wakati dhambi wewe unaiona ni ya kawaida tu. Daudi alitenda dhambi ya kawaida tu ya uzinzi, ya kawaida tu.
Ya namna hiyo, dhambi ya uzinzi, kama amepata tamaa, amezini, baadaye akapata mtoto, akaua mtu. Aliua mtu na baadaye akazini na mtu, akazaa naye mtoto. Baadaye Mungu akakasirika kile kitendo cha Daudi kuua mtu. Basi Mungu akamwambia, kwa kuwa umeua na mimi naua mtoto wako. Kwa kuwa umeua na mimi naua mtoto wako. Kwa hiyo Mungu akaleta roho ya mauti. Daudi akafunga siku 3, anamlilia Mungu. Watu wanamletea chakula, anasema hapana, yule mtoto akiwa hai haumwi wala nini. Mtoto haumwi, sio kwamba alifunga kwa sababu mtoto hawezi. Mtoto ana afya. Ila Daudi ameongea na Mungu, Mungu akamwambia nataka nikulipe kwa sababu ya dhambi uliyotenda, mtoto naua. Na Daudi alikuwa anampenda sana mtoto. Mtoto anayemwongelea hapa ni mdogo wake na mfalme Suleimani. Hebu ona jinsi Mungu ambavyo alikuwa ametenda jambo la ajabu. Kwa hiyo Daudi akapata shida sana. Hatujui kwa nini Daudi alipata shida sana kwa ajili ya uhai wa yule mtoto. Akafunga siku 3. Akamwambia pengine kwa maombi ya siku 3 Mungu amesema katika maneno yake kwamba mtu akifunga siku 3 Mungu anabadilisha nini? Kusudi, anagairi mabaya. Kwa hiyo akafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mtoto akafa. Yaani siku ya tatu anamaliza maombi, Mungu akaua yule mtoto. Akaugua tu ghafla na kufa pale pale. Mungu akaua. Sasa watumishi wake, yeye aliye kwenye maombi, Mungu amemficha. Hajamwambia. Na huwa tunategemea kwamba mtu anapokuwa kwenye maombi si anafunuliwa mengi, si anatakiwa aonyeshwe mengi. Ukiwa unaomba si tukiwa uonyeshwe. Ndio maana saa nyingine unaweza ukawa ndani unaomba, umepiga maombi, umepiga maombi, kutoka nje umeibiwa. Lakini ndani ulikuwa unaomba, Baba, kwa jina la Yesu nafunga mashetani, nafunga majambazi, nafunga wachawi nini, unatoka nje unakuta wameiba kitu, wameondoka nacho. Unawaza pamoja na maombi niliyokuwa naomba wameiba, mbona Mungu kunionyesha kwamba hata nje labda ungenipa hata usingizi kwamba kuna wezi wanakuja wamefika Majita Road, mbona hata hujanionyesha? Kuna saa Mungu anatulia, ila kuna jambo analitafuta juu ya wabaya. Kama unanielewa sema amina. Unajua Mungu anahitaji matatizo kwa mtu mpaka yule mtu atende jambo baya. Amina, amina. Ndio maana unaona wakati Mungu anataka kuwapiga Wafilisti alitengeneza mahusiano kati ya Samsoni na nani? Na Wafilisti. Samsoni akaenda akaoa Delila, mwanamke wa Wafilisti ambaye alikuwa ni mchawi, ambaye alikuwa anakuwa upande huu, yani itamfanya Daudi awe na Samsoni awe na mahusiano ya karibu na wale watu, lakini wale watu wamtendee vibaya ili Mungu apate sababu ya kufanya nini? Ya kuwapiga. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Sema tena amina. Unaona Biblia imeonyesha mambo mengi kwenye kitabu cha Waamuzi. Anasema mara Samsoni akaondoka akateremkia Timna Soreki, kwenye bonde la Soreki akaona mwanamke akamchumbia. Kumbe ule uchumba ni wa kisa tu, Mungu anatafuta kisa. Biblia yeye anajisikia kuchumbia, kumbe Mungu anatafuta kisa kwa Wafilisti. Akafika akachumbia, akatoa mahali, baadaye akasema jamani, mwakani ndio nakuja kufunga ndoa. Na Samsoni akarudi. Aliporudi wale watu wakasubiri ule mwaka aliosema anakuja, hakwenda, lakini alikuwa ameshatoa mahali, anajua ni wangu, hata nikikaa miaka miwili nimeshamtolea mahali. Kwa hiyo baada ya mwaka uliofuata ikabidi asafiri aende, bali ilikuwa ni nchi nyingine. Alipofika anashangaa, anaambiwa jamani, nimekuja sasa nipewe mke wangu, fanye harusi. Wakafanya sherehe asubuhi. Kanuni ya zamani kwamba ukishamaliza harusi humuoni bibi harusi kama leo kwamba mfunue ni yeye. Mnafanya harusi, bibi harusi hayupo. Usiku mnapolala analetwa giza giza chumbani, asubuhi ndo namshangaa tu surprise, wow. Sasa wamelala, kuamka anashangaa sio yeye. Akawauliza, jamani, mbona nilitoa mahali kwa ajili ya mwingine na nyinyi mmenipa mwingine? Haya mambo alitendewa hata Yakobo, akachumbia mdogo Lea, wao wakampa Raheli. Unachumbia, unatoa mahali, alafu kwenye harusi pale ukai na mwanamke. Mwanamke analetwa usiku, taa zimezimwa, giza, anaingizwa ndani, ambaye huyo ndo mkeo. Kwa hiyo mnalala, taa zimezima, asubuhi ndio unamtambua kwamba ni yeye. Sasa asubuhi ile mkiamka ndio unamwangalia, ah, wow, kumbe ni yeye. Sasa maisha yanaendelea. Lakini alipoamka Yakobo anakuta sio nani, sio Lea, ni Raheli. Anashangaa amepewa sio Raheli, amepewa Lea. Anashangaa mambo gani haya? Akaambiwa kwetu haanzi kuolewa mdogo, akafata mkubwa. Kwetu anaanza mkubwa, anafata mdogo. Unaona mambo haya yote ni Mungu alikuwa anayatengeneza kwa sababu maalum. Unaona, akamfanya Labani amdhulumu nani? Yakobo, ili Mungu amnyang'anye mali.
Usione mtu anakuibia, usione mtu anakudhulumu, usione mtu anakunyang'anya. Kuna jambo Mungu anatafuta akisanga kwa huyo mtu. Ndio maana utaumia sana. Kwa nini amenidhulumu hela yangu? Alinikopa vizuri, aliniambia nimdhamini vizuri, amekimbia, mimi ndo nalipa deni. Usifikiri ni jambo la kawaida. Mara nyingi tunaweza kudhani kwenye Biblia kwamba yale yalikuwa ni mambo ya kwenye Biblia. Hayo mambo yapo mpaka leo. Ndio maana Mungu anajiita ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Ndio maana watu wengi ambao wametendea watu mabaya, ama umemkopesha mtu akakatalia hela yako akakimbia ukamwachia, unaweza ukahisi kwamba ile 500,000, ile milioni, ile milioni 10, ile milioni 5, ile milioni 20, huyu mtu amenidhulumu kabisa. Ukadhani ningekuwa na maisha fulani mbali, basi ngoja awe na maisha. Unaweza ukashangaa asiwe na maisha, ukaja kukutana naye miaka imeenda, ana maisha magumu, hana kila kitu, amepigwa, amenyang'anywa vyote. Ukashangaa yale maisha ambayo angekuwa nayo yeye, Mungu akayageuza akakupa wewe. Ukashangaa Mungu akakupa wewe juhudi alizokuwa nazo yule, akakupa akili alizokuwa nazo yule, akakupa maarifa. Anamnyang'anya tu maarifa na juhudi na nguvu na bidii aliyokuwa anaitumia yeye kutafuta mali, akakupa wewe. Alafu kaanza wewe polepole, ukashangaa kupitia bidii hiyo, kupitia juhudi hiyo, kupitia maarifa hayo, Mungu akaanza kukubariki wewe. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kama unanielewa sema tena amina. Kwa hiyo Mungu unaona alikuwa anafanya mambo kwa sababu ya kutengeneza tukio kwa mtu ambaye hajakaa vizuri na Mungu kupitia watu wake. Kwa hiyo unaona Samsoni naye Mungu akawa anafanya matukio, anafanya matukio, anafanya matukio, kumbe lengo ni kwa ajili apigwe nani? Apigwe Mfilisti. Unaona kesho yake wanamwambia, bwana, sisi tuliona ulituambia unakuja mwaka jana, mwaka jana ukuja, tukajua umemchukia mpendi. Kwa hiyo tukaruhuku na mtu alikuwa anampenda kwa wakati huo, tukamwambia aolewe, atakaa anasubiria mtu ambaye hayupo. Kumbe pia Biblia inatufundisha uvumilivu kwamba subiri, ukiahidiwa jambo subiri, usifanye haraka. Unaona Samsoni akasema, wakamwambiaje, kuna mdogo wake hapa ni mzuri kuliko yeye, tukupe, yani tulipresi. Samsoni akasema yule niliyekuwa nimempenda mimi hana mbadala wake. Hii ndio maana inaonyesha kwamba kumbe upendo wa mtu ambao Mungu ameweka ndani ya mtu huwa hauwezi kuhamishwa kwa sababu fulani. Kama unanielewa sema amina. Sema tena amina. Yaani haubadilishwi kwamba bwana, unajua sasa ulikuwa umempenda huyu, kwa kuwa amefanya hivi, sasa penda huyu. Kuna jambo liko pale. Samsoni akasema sitaki wa kubadilishiwa, sasa naenda mtakiona cha moto. Ndio Paulo anasikia Samsoni akaenda akakamata mbweha wangapi? 300. Kwa nini? Mungu alikuwa anatafuta kisa kwa Filisti. Akakamata mbweha 300, akawafunga vienge vya moto, akawaingiza kwenye mashamba ya Wafilisti, mashamba yakateketea moto. Watimna wakaja, Wafilisti wa Timna wakasema, nani amefanya haya? Wakasema ni Samsoni mkwewe nani? Yule Mtimna ambaye walimbadilishia mkewe, amefanya haya kwa ajili ya kulipa nini? Kisasi. Kama unanielewa sema amina. Kumbe unaona anatengeneza hayo, kumbe ni Mungu amefanya Samsoni akachumbie kule, alafu baadaye adhulumiwe mke, ili baadaye akalipe kisasi, watu waseme ni Samsoni, kumbe ni Mungu amepiga. Mungu akapiga pale. Baadaye tena ukisoma maandiko anasema baadaye Samsoni tena akapenda mwanamke mwingine katika nini? Katika Gaza. Huyu ndiye alikuwa anaitwa Delila. Akaenda kule akamuoa, akamleta. Huyu ndiye alikuwa sababu ya Samsoni kufa, lakini akafa na watu wengi, mpaka na mfalme wa nchi ya Wafilisti na wakuu wao majeshi na watu wote walikuwa mle ndani, kwa sababu ya ile ndoa ambayo alikuwa ameifunga na Delila. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo sasa Mungu wakati wote huwa anatumia tabu, shida kukupatia nguvu ya kutoka eneo moja la maisha kwenda eneo lingine la maisha. Mtu wa Mungu imani yake inathibitika anapopita kwenye tabu mbalimbali, kwa sababu hujisimika kumtafuta Mungu kwa nguvu yoyote, kwa bidii, kwa gharama, ili Mungu aonekane katika maisha yake. Ndio maana wakati Daudi anakimbizwa kimbizwa huku kule pale, hakuwa na muda wa kukimbizana na watu, hakuwa na muda huo. Daudi muda aliokuwa nao ni kumlilia Mungu. Ndio maana anasema wokovu wangu Bwana, nguvu zangu, wokovu wangu Bwana, msaada wangu, kimbilio langu. Yaani anapigwa, Anachukiwa, anasalitiwa, watu wote wako kinyume chake. Yeye hana muda wa kujibizana nao, kushambuliana nao. Daudi alikuwa na wanajeshi mashujaa 400. Alikuwa na uwezo wa kuvamia kijiji kwa kuwa Mungu alikuwa juu yake, akawapiga, akawanyang'anya vyote na wakasalimu amri kwake. Ila yeye hakuwa na nia hiyo. Yeye alikuwa tu Mungu anitokezeshee wokovu, Mungu anitokezeshee wokovu, Mungu anifanyie mlango wa kutokea, Mungu anitetee. Pamoja anajua anaonewa, ila Mungu anitetee. Hakutaka kuchukua nafasi ya Mungu, hakutaka kujilipiza kisasi, hakutaka kuinuka kupambana na adui zake. Ndio maana utaona ile Zaburi imeandikwa mengi sana, kwa sababu ni muda ambao alikuwa anashambuliwa mpaka siku ile Mungu anamtia Sauli katika mikono ya Daudi. Sauli amelala usingizi, majemedari wake wakuwa majeshi wamelala, Mungu amewapiga usingizi, Mungu amewalaza, silaha ameweka pembeni. Daudi akafika pale na makamanda wake, mabodyguard wake wawili ambao alikuwa ni Yoabu pamoja na Asaheli ndugu yake. Wamefika pale wakasema, mfalme, huyu mtu ndiye amefanya hatuna kupumzika, huyu mtu ndiye anafanya hatulali usiku na mchana, huyu mtu ndiye anafanya wewe umekuwa mbali na familia yako kwa furaha, huyu mtu ndiye ametafuta uhai wako kila kuitwapo leo, iwe anakuwinda kama ndege. Daudi amefika mahali anasema, Bwana, nawindwa uhai wangu kama ndege, kila mahali wamenitegea wavu, kila mahali nimetegewa mtego. Ndio maana usidhani maisha yale ambayo unaona wewe mtu wa Mungu unashambuliwa, una jamani, mimi niende wapi? Kila mahali maadui, kila mahali mitego, kila mahali nawindwa. Unaishi kwa mashaka, unatembea kwa mashaka, unakula kwa mashaka. Hali hiyo haikupati kwa bahati mbaya. Liko jambo la kifalme Mungu ameweka mbele yako, ila hizo ni njia ambazo Mungu anazitumia kukuimarisha maisha yako. Anaimarisha hatua zako za imani, anaitia nguvu hatua yako ya rohoni. Mungu anataka uwe shujaa, shujaa wa imani, shujaa wa majaribu, shujaa wa kupita katika magumu, shujaa wa kupita katika moto. Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Sema tena amina. Kuna maneno Mungu amesema, anasema naam, ujapopita kati ya maji mengi hutagharikishwa. Naam, ujapopita kati ya moto hutafanya nini? Hutateketea. Sasa ni namna gani Mungu atathibitisha maneno haya? Na si lazima upitishwe ndani ya moto, si lazima upitishwe ndani ya mafuriko. Lazima lije tatizo ambalo unahisi sasa hili Mungu limenimaliza. Alafu pale Mungu anaona maji yalikosa nguvu katika miguu yako ya imani. Pamoja na jaribu hilo, pamoja na tatizo hilo, lakini bado umebaki umesimama katika imani, bado umebaki umesimama katika kumtumaini Mungu, bado umebaki umesimama katika kumtegemea Mungu. Kama unampenda Yesu, piga kelele tena, sema amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Kwa unaona akafika pale, wakamwambia watu kabisa, akamwambia leo ndio mwisho wa nini? Wa vita yako. Unataka Mungu akuonekanie kwa namna gani? Mimi najiuliza, hebu ona Mungu alivyo ajabu. Kama Daudi angalimuua Sauli siku ile, Yonathani angebaki anaishi, angekuwa mfalme mahali pa Daudi. Haleluya, haleluya. Ndio maana usimtangulie Mungu. Usitamani kutenda kwa mkono wako, acha Mungu atende, kwa sababu mahesabu yake yamekamilika. Yule anayekuonea anajua nimemkomesha. Yaani sasa hivi halali kwa amani, hali kwa amani, hatembei kwa amani, hana furaha, nimemkomesha. Ila Mungu anajua, Mungu atakapomkomesha yeye, wewe utakuwa na amani vizazi vyako vyote. Mungu alipomkomesha Sauli, Daudi alikuwa na amani maisha yake yote. Maadui waliokuwa wanainuka hawakuwa na nguvu tena, kwa sababu mkuu wao ameshaanguka. Na mimi nataka niseme leo, Mungu anasikia haya. Yule anayekutesa wewe, yule anayekuonea wewe, usipambane naye. Acha Mungu apambane naye, acha Mungu ashughulike naye. Ukomo wake ukifika, wewe utakuwa na amani maisha yako yote yaliyobaki katika jina la Yesu. Wala hapana mtu tena atakayegusa maisha yako katika jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu, piga kelele na useme amen.
Amina.
Piga kelele tena useme amen.
Amina.
Piga kelele tena useme amen. Unaona Daudi, kuna watu wakampa ushauri. Ndio maana unapokuwa umeokoka usipende kutendea kazi ushauri wa watu wasio na imani kama ya kwako. Ndio maana Mungu amekupa imani ambayo ndani yako kuna Roho wa Mungu. Ndio maana Daudi akasema Bwana amenipaka mafuta. Yale mafuta anayosema Daudi maana yake nini? Roho Mtakatifu. Anasema kikombe changu kinafurika mema, sio uovu, mema.
Kwa nini? Kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu ya Daudi, yanamuonya, yanamfundisha, yanamuelekeza. Ndio maana pembeni ya Daudi kulikuwa na watu wenye utaalamu wa vita. Wakati ule mpaka Daudi anaingia kwenye utawala hakuona wengine, ila aliwachagua wale, mmoja kuwa mkuu wake wa majeshi na mwingine ndugu yake akawa msaidizi wa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo wale, kwa nini? Kwa sababu walikuwa wana taaluma ya vita, ni watu mashujaa wa vita, wanaojua msitu, wanajua kupambana, mashujaa, ni watu wanaojihimili katika vita, wanajua mbinu za vita. Hawa walimshauri Daudi kwa sababu ana uzoefu kwa elimu ya nini? Ya maadui. Wakamwambia, mimi najua unapomkuta adui yako nafasi patikana, maliza, maliza pale pale. Ukimaliza huyo, wale walio nyuma yake wote umekomesha. Daudi akaangalia wapi? Rohoni. Ndio maana pamoja na ushauri ambao unaweza ukapewa na watu, hebu sikiliza ndani yako Mungu unayemtumikia kupitia Roho Mtakatifu anasema nini na wewe, anakuelekeza nini. Mtu mmoja akamwambia tena, mfalme, hautaua wewe, niruhusu mimi napiga pigo hili moja tu, sirudii la pili. Akinusurika basi kweli Mungu amemkusudia kuishi, tutaachana naye. Daudi akasema siwezi. Hebu sema siwezi.
Siwezi.
Daudi akamwambia siwezi kunyoosha mkono wangu juu ya mtu ambaye Mungu aliwahi kumpaka mafuta kwa ajili ya kazi ya watu.
Amina.
Kama nampenda Bwana sema amina. Mungu amempaka mafuta, nawezaje kunyoosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana? Nawezaje kunyoosha mkono wangu nimguse, nimtende mabaya? Nawezaje? Ijapokuwa yeye ananifuatilia kuniangamiza, lakini mimi nawezaje nimkosee Mungu tena? Nawezaje? Nawezaje? Daudi akasema siwezi. Akasema ila nataka tu nimuonyeshe, kwa kuwa Mungu amenipa neema hii, kata upindo wa vazi lake. Akakata. Chukua gudulia la maji, akachukua. Chukua na upanga wake, akachukua. Akatoa, sema twende upande wa pili wa mlima. Walipofika upande wa pili wa mlima akasema mpigieni kelele sasa. Wakampiga kelele, wakakurupuka kwenye usingizi. Hebu waza, watu wanakurupuka kwenye usingizi. Ndio maana Mungu anasema asipoilinda nyumba akeshaye afanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu adui huwa anavizia wakati umelala ndipo anakuja adui. Kuna saa tumeona kuna vitu vinatendwa ili wewe ulale usingizi. Unapolala usingizi ndipo adui anakuja. Biblia inatuambia Yesu akasema, nilipanda mbegu njema mchana, nilipokwenda nyumbani kulala adui akaja akapanda magugu. Kumbe adui anatuvizia mara nyingi kutendea mabaya tunapokuwa tumelala. Ndio maana pia kauli ya Yesu mara nyingi inatuambia kesheni, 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 kesheni kila wakati, kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, ili msiingie wapi? Majaribuni. Mara nyingi unapokuwa kwenye maombi umekesha huko macho, mara nyingi ni wakati sana adui kila akija anakuta huko macho huwa anakimbia. Akija mara mbili tatu anakuta huko macho, anawaza yule huwaga halali. Kwa nini kila ukienda pale yuko macho, anaomba, anatoka nje, anaomba, anaomba, anafungua madirisha, anaomba, anafanya hivi, yuko macho, yule huwa halali, yuko macho. Kwa hiyo wakati mwingine tunajifunza matatizo mengine yanatupata kwa sababu hatukeshi. Ule muda tunaotumia kulala, kukesha sio lazima kanisani. Hata kama nyumbani unaweza kuwa na mkesha wako, lakini watu wengine sasa wanashindwa pengine kwa sababu ya namna maisha yalivyokaa. Lakini Mungu aliagiza kukesha ili kushinda baadhi ya nini? Ya majaribu. Ndio maana kuna baadhi ya mambo mimi nikiona majaribu fulani yametokea, amina amina, kuna majaribu fulani yakitokea, sio tusiangalie tu aina ya jaribu iliyotokea, tunaangalia pia ndani ya tatizo hili kuna fundisho gani? Kuna nini? Kuna fundisho gani? Kwa mfano, unapoibiwa ukiwa ni mtu wa kulala usingizi, uombi, umeacha kuomba, mara zote ni kufika kitandani tu unalala, unalala, unalala. Mara nyingi lazima ujiulize, Mungu ameruhusu ili tokee ili nijifunze nini? Aha, kumbe Mungu anaruhusu mambo fulani yatokee ili Mungu akufundishe kuwa nini? Kuwa macho. Kwamba yakupasa uwe macho wakati mwingi, uwe macho mara nyingi. Au kuna masaa ambayo watu wanakutendea mabaya, Mungu anakufundisha kwamba kwenye masaa haya jitahidi uwe nini? Uwe macho. Jitahidi uwe macho kwenye masaa haya, kwamba masaa mengine waweza kulala, ila kuna saa ikifika uamke, uwe macho, uombe, uzungumze na Mungu, ufanye vitu ambavyo watu watajua uko nini? Macho. Kama nampenda Bwana sema amina. Mimi jambo hili limenitia nguvu sana. Nilikuwa mara nyingi nikihuzunika kwa sababu kuna wakati unakuwa mbele za Mungu, unapiga maombi, unaomba, unamtafuta Mungu, baadaye unashangaa kuna tukio limetokea.
Unasema Mungu, kwa nini? Mbona nimefanya hivi kwa wema? Kwa nini imekuwa hivi? Lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia ndani ya kila jaribu kuna fundisho. Yaani Mungu anakufundisha pia kwamba sio kila wakati Mungu atakuja kwenye ndoto. Wakati mwingine Mungu anakufundisha kupitia matukio yatakayo kuumiza moyo, yatakayo kuumiza nafsi. Kwa mfano, kuna siku unaweza ukasema jana nimeenda kwenye biashara nimeuza sana, na leo ikawa ni siku ya ibada. Ukasema na leo ngoja niendeko nikafanye nini? Nikauza angalau nikiunganisha mauzo ya leo na ya jana, kwa kweli mambo yataenda vizuri. Ukafika ukauza sana, alafu ukapoteza hela. Sio, unanielewa vizuri eh? Ukauza sana, alafu ukawa na mauzo yote ya jana na ya leo, alafu zote zikafanya nini? Zikapotea. Ukarudi nyumbani nguo huna na hela huna. Ukarudi nyumbani samaki huna na hela huna. Ukarudi nyumbani mandazi huna na hela huna. Ukawaza, yani Mungu wangu, nilikuwa nimeshauza jana, ilikuwa imebaki kidogo. Ningejua tu ningeenda ibadani kesho, nikaenda nikaongezea mzigo, nikarudi sokoni, one alionipata. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakufundisha kwamba sometime wakati wa ibada, wakati wa Mungu, amina amina, ni wakati wa kumwabudu Mungu na kuweka mengine yote chini. Mungu anakuwa namna hiyo. Kuna wakati mtu unaenda mahali, nilishaona watu wengi. Kuna wakati mtu unaondoka mahali, unaacha ibada, unaenda labda kwenye shughuli fulani, unafanya shughuli hiyo, unatoka kwenye shughuli hiyo, ama harusi ama sherehe, unarudi nyumbani, unafika unaugua, unaharisha wiki nzima, hutoki, huendi wapi, mgonjwa mpaka wiki inaisha. Lakini mtu alidoji labda ibada moja, akasema nimealikwa kwenye harusi moja, ngoja niende, Mungu atanisamea ibada zote nipo. Ukaacha ibada ukaenda kwenye harusi ile, ukala ukala, ukafurahi, ukafanyaje, ukafurahi, baada ya siku ukaanza kuwa mgonjwa, unaharisha tumbo na garagara, unaanza kutumia hela sasa, niletee dawa hii inadunda, niletee dawa hii, mpaka wiki inaisha. Mungu akiona yes, imetosha huyu mtu kujifunza. Lakini sasa usipojifunza, lile jaribu litakuwa linaendelea kuja. Mungu anapoleta jaribu ni kwamba ujifunze na uchukue hatua za kubadilisha hiyo hali isije kurudi tena kwenye nini? Kwenye maisha yako. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo yule mtu akipona akawaza, ndio maana wa Mungu kabisa akipona anawaza, nimejifunza. Siku nyingine niache ibada, niende kwenye harusi, kwenye sherehe, siwezi kabisa. Nitakuwa tunamtumikia Mungu kabisa. Kama mtu akinialika imeangukia siku ya ibada, basi atanisamehe. Lakini kama mtu atanialika ikawa sio siku ya ibada, nitajumuika naye. Lakini siku ya Mungu ni ya kuheshimiwa. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Ndugu zangu, kuna watu ni wajanja sana kwenye imani zao. Nataka nikufundishe na hili. Kuna mtu yeye anakuwa anasali siku fulani, anatengeneza watu, anawaalika watu, yeye anawaalika watu, anaiweka ile sherehe siku ambayo sio ya ibada yake, alafu anawataka watu wa ibada nyingine waende kwenye sherehe yake ama kwenye jumuiko lake. Lakini yeye ukitengeneza we sherehe ukaweka siku ya ibada yake, yule mtu haji, anakwambia umeweka siku mbaya, leo ni siku yangu mimi ya utakatifu, siwezi kuja, naenda mimi kanisani. Lakini wa Mungu hawana maarifa hayo. Wa Mungu anaenda tu, wa Mungu anahesabu siku zote ni sawa. Hata siku ya Mungu inatosha kwenda kwenye mambo ya mtu. Hata siku ya Mungu inafaa tu kwenda, ukaacha kumwabudu aliye mkuu katika vyote, ukaenda kumfurahisha mtu kwamba asije akanishangae sijaenda na mtu amenialika, amenipa na kadi na nini. Sasa hapo ujifunze, yeye anakwepa nini kuweka sherehe kwenye siku yake? Si ni siku yake ya ibada? Kwa nini asiweke sherehe kwenye siku yake ya ibada, aweke sherehe kwenye siku yake ya ibada, alafu akulazimishe wewe kwenda uache ibada? Yaani uwaze hilo. Lakini watu wa Mungu wengi hawana maarifa. Mtu wa Mungu anaenda tu, lakini umuulize kama wewe kweli mtu wa Mungu, unajua watu wangu niliowaalika wamo wengine wa siku fulani ya ibada, wengine wa siku fulani ya ibada. Kwa nini nisiweke sherehe yangu kwenye siku ambayo haiangukii ibada ya mtu, ili kila mtu awe huru? Kama ni Jumatano, weka Jumatano, kwa sababu ukiweka Ijumaa kuna Waislamu kule nao watahitaji kwenda msikitini. Ukiweka Jumamosi kuna Msabato atahitaji kwenda kwenye Sabato. Ukiweka Jumapili kuna mlokole na Mkatoliki na Mwanglikana naye atahitaji awe kanisani na yeye amwabudu Mungu asubuhi na jioni. Sasa hebu waza, kama wewe ni Mkatoliki au ni Mpentekoste ukaweka ibada siku ya Jumamosi, unamaanisha Msabato asije. Kama wewe ni Msabato ukaweka sherehe yako siku ya Jumapili, unamaanisha walokole kama wana jirani zako wasiende, ama Waanglikana ama Waluteri ama watu gani wasiende. Ukiweka siku ya Ijumaa unamaanisha jirani zako Waislamu wasiende, kwa sababu itafika muda atatakiwa kwenda msikitini. Kwa hiyo ndio maana Ila kuna wengine sasa yeye anafanya anaweka kwenye weekend hizi hapa, anasema Jumatano sitapata watu, watakuwa kazini. Weka kwenye siku yako ya ibada basi, wewe ndiye ukoswe. Wewe na wale wa ndugu zako wa kwenye imani yako, si watakuja, ni ndugu yako, wanajua tukio ni lao, waje kwenye siku yako ya ibada. Lakini unashangaa mwingine anaweka kwenye siku ya wengine, alafu analazimisha wengine waje. Ndugu yangu, Biblia inasema linda ulicho nacho. Usipolinda ulicho nacho, Mungu atatoa mtu atakichukua kile kitu, alafu utakipata tena. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo haya yote yanaenda kuimarisha imani yako ya rohoni, imani yako kama Mkristo. Haya yote yanapaswa kuimarishwa na wewe. Wewe ndio unapaswa kutambua. Na kuna mambo watu hawawezi kukutendea mpaka wajue msimamo wako kabisa. Yaani kuna mtu akijua kwamba huyu ukiwa unamwalika siku zake za ibada haji. Yaani ukimwalika kwamba ni ibada yake ni Jumapili. Kwa mfano niongelee sisi ni Jumapili. Ukaweka sherehe Jumapili, ukanialika mimi mchungaji Joel siji. Siwezi nikaacha ibada nikaja, siwezi. Kwa sababu mimi hata kukiwa na matukio nyumbani ya misiba ikaangukia Jumapili, siendi. Huwa namaliza ibada ndio naenda kabisa Jumatatu. Hata nakuta wamemzika ndugu Jumatatu naenda. Siwezi nikaacha ibada. Sasa itakuwa ni ajabu sana wewe ukaacha ibada siku ya Jumapili ukaenda kwenye harusi. Ikiwa kuna watu wanaacha msiba, anasema ngoja watazika ila nitaenda siku nyingine, lakini amwabudu Mungu wake. Kati ya msiba na sherehe ni kipi kikubwa? Kipi kinachotakiwa kupewa kipaumbele? Msiba. Lakini mtu anaacha kwa sababu ya Mungu, anakwenda kwenye ibada, akitoka ndipo anakwenda kwenye msiba. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Sema tena amina. Lakini watu wengi hawana maarifa na hawajui kwamba unapokaidi kila ambacho Mungu ameagiza, unapokaidi kila ambacho Mungu ameagiza, ndugu yangu, hakuna kikubwa kuliko ibada. Hakipo. Hakipo kikubwa kuliko ibada. Ndio maana Ibrahimu alipoambiwa mchukue mwanao, sijui kama unanielewa hichi kitu tunachokufundisha. Anaambiwa mchukue mwanao wa pekee uende ukaniabudu katika mlima ule na umtoe sadaka, yani umuue, umchinje, unitolee sadaka ya kuteketeza. Ibrahimu hakukataa. Hakuna ibada yenye huzuni kama ibada ambayo unaenda kuabudu, unajua mwanao anaenda kufa. Yaani wewe unatoka hospitali mwacha mwanao ana hali mbaya, anapigania roho, unasema tu ngoja tu niende ibadani, ijapo najua saa yoyote naweza kupokea simu ya mwanangu amekata roho. Hakunaga mzazi wa namna hiyo. Atasema tu mchungaji, muendelee na ibada, mniombee, nataka nione mwisho wa mwanangu. Lakini Ibrahimu anamchukua mwanae kwenda naye kwenye ibada, Mungu akiwa anamwambia anaenda kumtoa. Ibrahimu anajua naenda kwenye ibada ambayo nitarudi sina mtoto, naenda kwenye ibada ambayo mwanangu anaenda kufia huko. Lakini kwa sababu ya namna alivyomheshimu Mungu, na Mungu alimwambia, japo alikuwa anamjaribu. Mungu hakuwa na nia Ibrahimu amtoe mwanae, ila Mungu alikuwa anamjaribu aone moyo wake namna ulivyokaa katika mambo ya ibada. Akaenda akasema, Mungu, kwa kuwa ni wewe ulinipa mtoto, mimi nilikuwa tasa na wewe umenipa, umenibariki, sina sababu ya kumkatalia. Akampeleka, anafanya ibada, amemaliza, anachukua kisu sasa ili amalize ibada ya sadaka, amtoe Isaka. Mungu akamwambia, Ibrahimu, nimejua unanipenda. Kuna mambo Mungu anakujaribu ajue kwamba unampenda. Ndio maana kuna mambo unaweza ukaalikwa unashangaa aliyekualika ni wa heshima. Kuna mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Unashangaa aliyekualika ni mtu wa heshima. Unashangaa amekualika siku ya ibada. Sasa Mungu anakulinganisha kati ya huyu mwanadamu aliyekualika mwenye heshima kwako na Mungu, yupi mwenye heshima kubwa? Kati ya huyu aliyekualika siku ya ibada ya kumtukuza Mungu na kumwabudu na kumwishia, na huyu unayesema namheshimu sana, siwezi kuacha kwenda. Kati ya yeye na Mungu aliyekuokoa wewe ulipokuwa kwenye tabu mbalimbali, siku ile ulipougua kichwa ukataka kufa, ukasema Yesu niokoe, ukutaja jina la huyo mheshimiwa unayemheshimu sana, ama nani yako ama nani ama rafiki ama nani, ukutaja, ulitaja jina la Bwana. Huyo na huyo sasa na Mungu ambao wote wamekualika, yakaangukia siku moja, nani utamheshimu? Nani utaenda kwake? Nani utamheshimu? Mungu anashangaa, hey, Umemheshimu jirani yako, unasema tunasaidianaga sana, siwezi kuacha kwenda kwenye sherehe ya mwanae, lazima niende. Mungu unamuonyesha wewe kaa pembeni, wewe Mungu sikuheshimu sana, sikuheshimu sana, acha tu niende kwa huyu kwa sababu huyu namheshimu sana kuliko wewe. Unapoacha kufanya cha Mungu ukafanya cha mwingine, maana yake yule ni sawa na kuitwa na watu wawili, huyu akamwambia jamani njoo, na yule akasema njoo, ukamtii yule wa kwanza, ukasema bora niende kwa yule, maana yake huyu wa pili is valueless, hana thamani. Huyu wa pili anakuwa is valueless, hana thamani. Ndio maana mtu anakuwa ameamua nikafanye kwanza na huyu, alafu na yule nikamalizie, hata kama hatakwenda vizuri basi, lakini nifanye kwanza na huyu ambalo limepata thamani machoni pako. Kwa jambo hilo linamkasirisha Mungu sana na linamtia Mungu kasirani, kwa maana ya kwamba ndio maana mabaya sasa huwa yanawafuata watu. Ndio maana Ibrahimu alipoona kwamba tayari amemaliza ibada, amekuwa tayari radhi kumtolea Mungu, akaona kwamba amekuwa radhi, wala hajamzuilia kwa sababu yoyote. Mungu alimjaribu akiwa na makusudi, akamwambia Ibrahimu, leo nimejua kwamba unanipenda, kwa sababu mimi sikufanya haya kwa lengo la kumchukua mwanao, nimefanya kama jaribio la upendo, kuonyesha kama unanipenda kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na kwamba nikikwambia kufanya chochote utafanya kwa ajili yangu. Hiyo ndio ilikuwa maana ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anakupima wewe, wewe unamuonyesha Mungu kwamba yule shoga yako, yule rafiki yako, yule ndugu yako, yule jirani yako ndiye wa thamani kuliko Mungu. Mungu anasema ah, okay, nimekujua. Mungu anatulia. Mungu atasema, Mungu atatulia. Lakini matokeo sasa utakayokuja kuyapata yatakuwa ni mabaya zaidi. Yale matokeo, kwa sababu kuna saa utamuita Mungu hataitika. Kuna saa utamtafuta Mungu hataitika. Utakuwa unamuita Mungu anachelewa kukujibu. Mungu yuko namna hiyo. Unakuwa unasema mbona sasa hivi nikimuita Mungu aniitikii kama zamani? Mbona sasa hata usiku nikiomba sioni maono? Mungu anajificha, anasema nitakuficha uso wangu. Kuna saa Mungu akukatai, ila kuna vitu anakuficha sasa. Anasema huyu sio rafiki wa kweli. Huyu sio mwanangu anayenipenda kwa moyo wake wote. Anakuficha. Kuna vitu Mungu anakuficha. Mwangalie Esau. Esau alikuwa anaumiaga sana na mali sana kuliko Yakobo. Esau mawazo yake yote yalikuwa ni mali mali, pamoja na yule mwingine yule aliye katika kitabu kile cha Mwanzo nani? Kaini. Wao mali ndio zilikuwa zinawauma sana kuliko Mungu. Yaani hata wanapokwenda kwenye kuabudu, kutoa tu sadaka, yani roho inawauma. Kaini roho inamuuma kumpa Mungu vitu vizuri, anachagua vibaya vibaya na anamtolea Mungu. Lakini muone, hebu muone Abeli. Abeli anampenda Mungu. Ndio maana Abeli alipata kibali tangu tumboni, kwa sababu nia yake kwa Mungu ilikuwa njema tangu tumboni. Mungu anaiona nia ya mtu, kwa sababu Mungu anasema na alikujua tangu huko mimbani. Mungu anamjua mtu kwamba huyu akija kuzaliwa, kwanza anakujua kabla hujatungwa mimba. Anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua nikakutakasa. Kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu nalikujua. Anamwambia Yeremia. Kwa hiyo wewe kuzaliwa kwako sio Mungu anaanza kukufahamu leo. Mungu amekufahamu wewe hata kabla hujawepo. Kuja wewe ndani ya tumbo la mama ni matokeo karibia ya 5. Kabla misingi ya ulimwengu Mungu anasema amekuumba, anakujua upo. Na kabla hujawekwa ndani ya tumbo la mama, kwa kuwa leo umeokoka, Mungu alikutakasa tayari. Kwa hiyo ile kuamua kuokoka ni utakaso wa Mungu, kwa sababu alikujua. Ndio maana kuna baadhi ya ndugu zako katika familia pengine mliokoka nao, kwa sababu hawakujulikana na Mungu, leo wamesharudi nyuma, leo wameshaiacha imani, leo wameshaacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuchaguliwa tangu tumboni. Mungu anasema nimekuchagua tangu tumboni, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Kumbe hata kabla hujazaliwa jina lako Mungu alikuwa analijua kwamba utazaliwa na utaitwa fulani. Ndio maana kuna wengine kwenye Biblia Mungu alikuwa analazimika kusema atazaliwa mtoto, utachukua mimba, atazaliwa mtoto, utamuita jina lake fulani. Kwa nini? Mungu aliwajua hata kabla hawajawekwa kwenye matumbo ya mama zao. Kama unampenda Bwana Yesu sema amina.
Amina.
Kwa hiyo ujue sana namna ya kumheshimu Mungu wako, kutunza maagizo yake na kwenda mbele zake kwa upendo na kwa uaminifu.
Kwa hiyo watu wengi sana wanategemea kwamba Mungu wakati mwingine huwa anatumia furaha. Ndio maana watu wengi wanarudiga nyuma kwa sababu wanategemea tu baada ya kuokoka ni furaha, ni amani, ni ushindi, ni baraka. Hapana. Imani ya mtu ikiwa namna hiyo hawezi kuimarika rohoni. Majaribu yakija anapigwa mara moja, anapotea. Hawa ni miongoni mwa Wakristo ambao huwa hawawezi kuhimili mbele ya nguvu za mauti, kwa sababu mauti inapokuja huwa haiji kubembeleza. Mauti ikija huwa haiji kukutekenya kwamba ucheke kidogo mpaka uchoke ulale usingizi. Mauti inakuja kulazimisha, lazima utoke, lazima uache ulivyovikusanya, lazima uondoke ghafla. Haitahurumia watoto wako wala mali zako wala chochote ulicho nacho. Sasa ndio maana Mungu anatumia taabu, matatizo, vita, majaribu kuimarisha nini? Imani yako. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mtu aliyeishi kwenye tabu kwa muda mrefu, msingi wake wa imani huwa ni nini? Ni maombi na kumtegemea Mungu. Anakuwa ni mtu ambaye anaomba, anamlilia Mungu wakati wote, ni Mungu, anamtegemea Mungu, anamuita Mungu wakati wote, yuko katika mikono ya Mungu wakati wote, majira yote anamtegemea Mungu. Mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye ikija furaha haiwezi kumfanya achanganyikiwe. Kama Mungu ataruhusu furaha tu kwenye maisha yako, furaha ikija huwa inafanya usahau yote. Amani ikija, ndio maana Biblia inasema ni nani aliye kipofu kama mtu mwenye amani? Nani aliye kipofu kama mtumishi wa Mungu? Kwa sababu ikiwa mtumishi wa Mungu akitegemea amani na Mungu akairuhusu, anakuwa kipofu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kuomba unakuwa haufanyi nini? Haupo. Kwa hiyo ile amani ikiwepo, anajua sasa Mungu ananilinda, Mungu ananipigania, yani nina amani kila mahali. Kumbe wale maadui wanaokuja na kuwinda hawajaanza kukushambulia, wananyatia polepole, huwezi kuwaona. Wakati unapokuwa na vita unakuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu unajua anaweza kushambuliwa muda wowote. Ndio maana watumishi wa Mungu wa kanisa la mitume mara nyingi sana walitembea katika tahadhari kubwa, walitembea katika kuomba. Kanisa, msingi wa kanisa ulikuwa ni maombi. Maombi, wanapita kwenye tabu, vifungo, kuuawa, kudharauliwa, kukataliwa, lakini msingi uko kwenye maombi, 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 maombi mpaka mwisho. Unachokuja kukiona ni nini? Matokeo yanayokuja kuonekana ni kanisa kushinda. Matokeo yanayokuja kuonekana ni kanisa kupata upenyo, ni wale mitume kupata ushindi, ni kanisa kuongezeka. Kwa nini? Kuna kipindi cha taabu ambacho lazima mtu wa Mungu apite, na kipindi kile kipita, kinachofuata baadaye ni nini? Ni ushindi. Hebu mwambie mtu ni ushindi. Mwambie tena mtu ni ushindi. Mwambie tena mtu ni ushindi. Kuna kipindi hicho ambacho kikipita lazima wewe upate ushindi. Kwa hiyo imani yako haiimarishwi na starehe. Kuna wakati Mungu anaruhusu magumu kabisa kwa miaka fulani, ili Mungu aone sasa kwamba kuna saa Mungu atakupa raha. Nikiwa namalizia, hebu jaribu kuangalia wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatoka nchi ya Misri kwenda Kanaani. Mungu alikuwa amewaahidia raha, amewaahidi raha, anasema nitawapa raha na kuwastarehesha. Lakini hebu angalia waliopitia. Tena wametolewa kule kwa maneno mazuri. Kumbuka kule watu walikuwa na nyumba, wanaume walikuwa wameoa mpaka wanawake wa Kimisri, wakaamua kuachana nao ili warudi katika nchi ya ahadi yenye maziwa na nini na asali. Nchi njema, inaitwa nchi njema, hakuna utumwa, hakuna tabu, waende ile nchi ya ahadi. Sasa sikiliza, njiani, cha kwanza kinachowapokea nusu ya kifo, bahari ya Shamu, hakuna pa kupita, wanamlilia Mungu. Kinachowafuata jeshi la mfalme, wanakuja kuwaua, Mungu akawavusha. Kilichofuata mto Jordan, mafuriko. Eti watu wanaambiwa ili mpite lazima sanduku la agano libebwe, alafu watu watangulie mle miguu yao ndio nyinyi mvuke huku maji yanaporomoka, maji yamesimama mnayaona hivi. Yaani unakuwa unavuka huku na wasiwasi, unasema yani itakuwaje? Maji unayaona yako tu lakini hayaporomoki kuja, eti kwa sababu tu makuhani wamesimamisha miguu yao ndani ya ule mto na sanduku la agano. Huyo mtu anakuambia eti mimi nakupeleka nchi ya ahadi. Haleluya, haleluya. Hebu angalia, huyo mtu anakuambia eti mimi nakupeleka nchi njema iliyojaa maziwa ya asali, wakati kifo hiki hapa. Walipovuka hapo wakaenda kwenye kukosa chakula, jangwa, hamna duka, hamna mto, hamna kisima, hamna maji. Anawaambia ndio tunaenda nchi ya ahadi sasa, nchi njema. Wanamuuliza haya ya kulala njaa, Haya ya kuwa jangwani hatuna chakula siku 7, watoto wetu wanadhoofika karibia kufa, wake zetu wana mimba wanakufa. Haya ndio umetuleta Musa. Haya Musa akamlilia Mungu, Mungu akawaletea chakula kutoka mbinguni, wakafurahia kwa muda. Yaani baraka zile ni za muda, lakini Mungu alikuwa anazifanya kuwaimarisha. Ikatoka hapo wakafika mahali ni mwamba, hakuna maji, kiu ikasumbua watu. Ukipata maji yamekuwa machungu, kwa sababu ni maji yaliyojiteka, yaliyojikinga ya mvua, pengine hata ni ya miaka 2 kwenye mwamba, kwa sababu yalijitwama mengi. Sasa yamekuwa na wale fungus wa kijani, maji mabaya, ukionywa machungu hayafai. Watu wakamlilia Mungu akisema, maji gani haya? Ona watoto wetu wanakufa, ukianywa tu unakufa. Maji wadudu walishafiamo, wanyama walishafiamo, maji mabaya sana, watu wanakufa. Wakamlilia Mungu, hii ndio nchi ya ahadi. Mungu akamwambia anawapeleka nchi ya ahadi. Kuna baadhi ya watu walifia pale, wasiokuwa imara rohoni, wasiokuwa na mategemeo ya nguvu kwa Mungu, wasiokuwa na imani thabiti, walifia pale. Wengine walifia tu kwenye jangwa pale kwa chakula, wengine wakafia kwenye ule mwamba. Wakavuka pale, manunguniko yakaendelea, wakafika mahali panaitwa kwenye jangwa la Kadesh. Pale pia palikuwa na nyoka wa moto pamoja na nge nini? Nge wekundu. Wakang'ata watu. Eti unawaambia unawapeleka nchi ya ahadi. Watu wengi wakafia pale, watu wengi wakaangamia, wakamlilia Mungu. Sawa, tumekubali. Watu wakatubu. Waliokuwa thabiti wa imani hawakupoteza maisha wala hawakuaibika. Mpaka ikatengenezwa nyoka wa shaba. Watu baadhi wakaokolewa pale, watu wengine wakafa, wakavuka kwenda. Kwa hiyo unaona mpaka wanaingia nchi ya ahadi ilikuwa ni vita, na waliingia wachache, sio wote. Kwa nini? Kwa sababu wazo ambao lilikuwa ndani yao ni raha, kupata raha. Walijua Mungu anawatoa Misri, hawafyatui tofali tena, hawatumikishwi tena. Kwa hiyo tangu wanapotoka Misri wanaanza kuwa na raha, wanaanza kufurahia. Kumbe sio. Imani ni safari. Tangu Mungu anapokutoa kwenye maisha ya giza ya dunia hii, sio kwamba umeingia kwenye raha. Kuna mambo magumu lazima ukutane nayo katika maisha ya imani. Sasa kwa nini Mungu anayafanya haya? Mungu anaruhusu upate ugumu wa kiuchumi ili ujue namna ya kuomba, ujue namna ya kufunga, ujue kumtegemea Mungu kwa 100%. Kuna watu unawaendea ukiwa umeokoka, unawaambia ndugu yangu nisaidie, ndugu yangu, wanakusaliti, wanakukimbia, wanakutenga, wanakupa ahadi za uongo. Ili nini? Ujifunze kumtegemea Mungu katika maisha yako, ujifunze kuimarisha imani yako, ujifunze kuishi maisha ya kuwa muombaji. To be prayerful is not to be a beggar. Haleluya, haleluya. Kuwa muombaji sio ombaomba. Narudia tena, Mungu anakufundisha kuwa nani? Muombaji, sio ombaomba. God teaches you to be a prayerful, not to be a beggar. Mungu anakufundisha kuwa muombaji, sio ombaomba. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa, kwa sababu ya hayo Mungu anajua. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mungu anaimarisha imani yako. Kwa hiyo kubali majaribu, kwa sababu yanakutengeneza kuwa chombo imara. Ndio maana baada ya tabu nyingi, majaribu mengi, dhiki nyingi, shida nyingi, baadaye unapokuja kubarikiwa, unajua namna ya kwenda mbele za watu. Unajua namna ukimwona mtu amebarikiwa, unajua huyu kwa staili anayokwenda baadaye ataishiwa, kwa staili anayokwenda baadaye atakuwa hana kila kitu, kwa jinsi alivyo baadaye ataaibika. Kwa nini? Kwa sababu hajamweka Mungu mbele. Kuna mambo ameyatanguliza mbele. Kuna mtu akibarikiwa tu sasa ni safari, ndugu, jamaa, marafiki. Kwa sababu wanadamu asili yao, ukiwa huna kitu hawakupendi, wanakudharau, hawakuamini. Tajiri akiongea jambo hata kama la kipumbavu linaaminika. Tajiri akipata tatizo, watu wote wanamsaidia kulifuatilia. Ibia tajiri kuku, kila mtu anasema ngoja tu tunakuulizia, tukiona tu tunakupa taarifa. Kwa sababu mtu anajua kwamba akimwambia tajiri kuku yako nimeiona, tajiri anaweza akampa 2000 ya maji. Lakini maskini, Biblia inasema katika Mithali, maskini hata ndugu yake anamchukia maskini. Ndio maana Mungu hajatuita tuwe maskini, lakini anatupitisha kwenye tabu ili kuimarisha misingi ya nini? Ya imani yetu. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Mungu anatupitisha kwenye tabu ili kuimarisha misingi ya imani yetu. Kwa hiyo kubali, ukiwa unapita kwenye tabu, uwe ni muda wako wa kuomba.
Ukiwa unapita kwenye majaribu, uwe ni muda wako wa kuwa karibu na Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya majaribu, au ukaanza kuwaza mawazo mabaya ukatenda dhambi kwa sababu majaribu yamewekwa na Mungu kuimarisha imani yako. Ndio maana anasema baada ya kujaribiwa kama kwa moto, unaposhinda majaribu unatoka ukiwa kama dhahabu nini? Safi. Ndio maana anasema kujaribiwa kwa imani yenu ambako ni kama dhahabu ipitishao katika nini? Katika moto. Baada ya kujaribiwa, dhahabu safi huwa haiteketei. Dhahabu safi huwa inazidi kung'aa inapojaribiwa. Kwa hiyo unapopitishwa kwenye majaribu, Mungu anategemea uendelee kuwa mzuri katika imani, uendelee kuwa mzuri katika ibada, uendelee kuwa mzuri katika maombi. Watu wengi wanapojaribiwa, anakaa nyumbani, anavunjika moyo, anakata tamaa. Watu wasio wa rohoni wanawaza huyu amekata tamaa kwa sababu ya majaribu. Ila kwa majibu ya Biblia, mtu yeyote wa Mungu anapojaribiwa akakata tamaa, akavunjika moyo, akaacha imani, haji tena kanisani, afuatilii tena maombi, eti kwa sababu tangu alipookoka hajaona matokeo mazuri kama aliyotarajia kwamba baada ya kuokoka mambo yake yataanza kunyooka moja kwa moja. Mtu huyo ujue hakuwa dhahabu safi, ilikuwa ni dhahabu ambayo lazima ikipitishwa ndani ya moto inateketea, inakuwa nyeusi. Lakini dhahabu safi, dhahabu safi ni Mkristo mchanga ambaye hata baada ya kuwa amepitishwa kwenye majaribu mbalimbali hawezi kuacha kuendelea kufanya yale ya Mungu ambayo ndiyo aliyoitiwa, yaliyokuwa ndani ya nini? Ndani ya moyo wake. Pamoja na majaribu yote, hata acha ibada hata moja. Atasema ingawaje jana nimeshinda njaa, usiku nimelala na leo ni ibada, siwezi kukaa nyumbani. Atakuwa na jibu la wakoma kwamba hata nikikaa nyumbani bado njaa ipo, bora niende kanisani, Mungu aweza kunisikia maombi yangu akanisaidia na kunisaidia. Lakini asiye dhahabu safi atakuwa amejaa manunguniko kinywani. Niliokoka, wakaniambia baada ya kuokoka nitabarikiwa, biashara zitaenda, mbona haziendi? Niliambiwa nikibarikiwa watoto wangu watapona, mbona bado wanaumwa? Huyo ni mtu ambaye sio dhahabu safi. Dhahabu safi ikijaribiwa, ikapitishwa ndani ya majaribu mbalimbali, hata kama ni makali kama moto, ataendelea kung'aa. Dhahabu safi, Mkristo aliyeamua kumfuata Yesu, hata kama atapelekewa umbea na wanafiki wa dunia hii na wazushi waongo, watu wasiofaa wa dunia hii, ili kwamba amwache Mungu, ili kwamba aiache imani, yule mtu anaendelea tu kung'aa katika njia za haki. Anawaambia tu jibu moja, najua Mungu niliyemwamini. Anakuwa na jibu moja ambalo limenyooka. Hawezi kutikisa kichwa kwa kumaanisha kukubaliana na wale wanafiki wa dunia hii, watu ambao ni waabudu mashetani, ambao kazi yao ni kuandaa. Biblia inasema kuna watu ambao kazi yao ni kuandaa Wakristo wachanga, watu ambao hawajapevuka katika mambo ya Mungu, watu ambao wanaukimbia ufalme wa shetani. Kuna watu kabisa, ama unapoishi ama jirani zako mtaani, wamepangwa na shetani, ama kazini, kukuandaa kwa maneno mbalimbali, ili hatimaye ufike mahali uvunjike moyo, uone imani haipo, uone Mungu ni muongo, watumishi wa Mungu ni waongo, ni matapeli, hawana msaada. Baadaye urudi gizani kwenye maisha ya dhambi. Siku moja ukifa, wanasema hivi, huyu mtu tulijua tu hawezi kufika mbali, hata alijaribu kuwa mlokole akashindwa, kwa sababu wao wanatafuta historia mbaya kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha ya wokovu yanabadilisha historia ya mtu, na kitu ambacho watu wanatafuta kwenye maisha ya mtu ni always ufe wakiwa na rekodi ya historia mbaya, ili wakomaze hukumu yako mbele za Mungu. Ndio maana unasema huyu tulimtafutia kazi akafika kwenye kazi, kwa sababu wanajua tabia yako ni mwizi. Wanasema huyu tulimtafutia kazi akaenda kazini mle akaiba, hafai. Akaenda akaolewa mahali akafanya haya, hafai. Umeokoka sasa, Mungu anaanza kubadilisha maisha yako, uende kwenye wema, wanakuhadaa, unaacha imani ili waseme alijaribu mpaka kuokoka na ulokole ndio unasaidia watu nako akashindwa, ndio maana amekufa. Sasa alikuwa na jambo gani la kufanya? Kwa hiyo linda sana imani. Wako watu ambao wataandaa maisha yako. Yale majaribu unayopitia hayamaanishi kuleta uharibifu wa maisha yako, yanatengeneza uwe dhahabu safi, na dhahabu safi huonekana hata kama haijatambulika, ikipitishwa kwenye moto itajulikana hii ni dhahabu safi. Kama mnanielewa sema amina. Ukichukua chuma, namalizia mfano huu. Ukichukua chuma ambacho mchwa umetengeneza udongo juu yake, alafu ule udongo ukafanya nini? Ukakauka, lakini ndani kuna nondo.
Alafu ukachukua ukasema nimepata ni udongo hili, ngoja nikaliutie ndani ya moto niliteketeza afu nilipasue. Au ukasema nimeokota ni udongo, ni udongo la mchwa, ngoja nikalipasue. Ukienda kulipasua ndani utakuta nini? Ndani utakuta nini? Chuma. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye ni chuma, ufalme wake ni imara ndani yake kwa ajili ya mambo ya Mungu. Hata kama ungemchukua ukaenda ukamtwanga, imani yake utaiharibu. Narudia tena, kwa nini? Ndani yake kuna matatizo tena yamemkubika, yanaonekana kama mchwa uliojenga juu ya maisha yake. Utaona unasema huu ni udongo tena usio imara, mchwa amejenga pale juu, ila ndani yake ni chuma. Ndio maana watu wa Mungu unaweza kuwa umezungukwa na matatizo mbalimbali, ila ndani yako ni chuma. Wakijaribu kukubeba wanasema hili ni udongo la mchwa, wakakupiga chini wakitegemea utasambaratika. Ukipigwa chini, kinachotoka ni yale matatizo, ila kile chuma kinabaki, hakijaliwa mahali, hakijajeruhiwa mahali. Mtu wa Mungu akipigwa chini, ingawaje amezunguka na matatizo mengi, bado imani yake ni imara, bado imani yake ni thabiti, bado imani yake halingani na watu ambao Biblia inaita vyombo vya miti. Anasema, je, katika nyumba havimo vyombo vya aina mbalimbali? Vingine vya miti, vingine vya udongo, vingine vya dhahabu, vingine vya chuma, ila kila chombo kwa kazi yake. Sasa ukichukua cha udongo, saa ya kupondwa kikipigwa kinapasuka pasuka. Ukichukua cha mti kikipitishwa kwenye moto kinateketea. Matatizo yakizunguka chombo cha udongo au cha mti, mchwa ukaja ukatengeneza juu ya chombo cha mti, maana yake utakuta limekuwa ni udongo. Ukishika tu namna hii utaona linapukutika katika mikono yako hata kabla hujapiga chini. Kwa nini? Ni chombo cha mti. Mimi nasema usiku wa leo kwamba Mungu akutengeneze kuwa chuma, uwe ufalme ambao Danieli aliuona kwamba nusu chuma, na uwe ufalme wa dhahabu ndani yako, uwe ufalme wa chuma ndani yako, uwe ufalme wa shaba ndani yako, ili kwamba kila kitakachofanya vita na imani yako kisifanikiwe. Kila wakipiga ubaki imara kwa jina la Yesu. Pokea nguvu hiyo kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikiwa naamini kuwa ufalme wa chuma na shaba na ufalme wa dhahabu, piga kelele na useme amen, naamini.
Amina.
Mungu amekutendea hivyo katika jina la Yesu. Simama nimshukuru Mungu na tuweze kwenda nyumbani. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Tumejifunza ili kujenga ufalme wako ndani ya watu wako. Asante kwa maana hivi ndivyo wanavyoimarisha maisha yao. Hiki ni chakula cha kiroho ambacho kitawasaidia kubeba silaha zao za vita, ambazo hakuna askari aliyekwenda vitani akiwa na njaa akaweza kubeba mizinga, akaweza kufyatua makombora mpaka awe ameshiba na ana afya nzuri. Asante Mungu wa majeshi, na kubariki wewe kwa sababu hawa ni askari wa jeshi la Mungu. Ninajua kwa namna ya rohoni hiki neno lako ni chakula cha roho, ni chakula cha uzima. Ninajua baada ya neno hili kuna nguvu ambayo imeingia ndani yao na inakwenda kuimarisha silaha zao za vita. Bwana wa majeshi, asante na kubariki wewe Mungu na kutukuza wewe na kuinua wewe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wabariki pia wanapoleta sadaka zao. Mungu abariki. Kwa wiki nzima wamekuwa katika majukumu mbalimbali, na leo tumeanza wiki ikiwa ni siku ya pili. Baba, naomba kuwabariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Sadaka zao zikawe ukumbusho mbele yako. Kila atakayetoa sadaka leo, Baba, ikawe ni ukumbusho. Maisha aliyo nayo leo yakumbuke mbele zako, ili umuinue ikiwa yuko kwenye taabu, kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye majonzi, ukumbuke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Watu wa Mungu tuseme amen.